Taarifa hii inatokea jijini Arusha baada ya kuzagaa kwa taarifa ambazo ziliandikwa kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha askari polisi kutoka Arusha mwenye namba PF 18530 Stewart Saiba mwenye umri wa miaka 40 akidaiwa kwamba amefia gesti. Katika taarifa hiyo ilieleza kwamba alifariki dunia katika mazingira ya utata katika nyumba ya kulala wageni ya Mrina Shine iliyopo makao mapya jijini Arusha. Taarifa hiyo ilieleza pia kwamba mashuhuda wa tukio hilo ambao majina yao waliomba yahifadhiwe walidai kwamba Saiba aliingia katika nyumba hiyo majira saa 6 usiku huku akiwa na mwanamke mmoja ambaye jina lake pia halikufahamika mara moja. Mashuhuda hao walieleza kuwa marehemu aliandikisha jina katika kitabu cha wageni na kupewa chumba namba 5 na kisha kuingia katika chumba hicho akiwa na mwanamke huyo. Wakati akiingia katika chumba hicho alikuwa na kibegi kidogo cha mgongoni na redio ya mawasiliano aliyokuwa ameishika mkononi almaarufu kama radio call. Mashuhuda hao walieleza kwamba majira ya saa 9 usiku askari huyo alitoka ndani ya chumba hicho na kumwacha mwanamke huyo akiwa amelala fofofo. Mashuhuda hao waliendelea kudai kwamba marehemu alikwenda nyuma ya nyumba hiyo na kuruka geti la nyumba hiyo akiwa na lengo la kumtoroka mwanamke huyo, ndipo alipoangukia kichwa na kuchomwa na kitu chenye ncha kali kichwani. Taarifa hizo zinadai kwamba baada ya mlinzi wa eneo hilo kusikia kishindo, alienda katika geti hilo na kumkuta askari huyo akiwa ameanguka chini akiwa anavuja damu nyingi kwenye paji la uso na kutoa taarifa kwa polisi, ambapo majira ya alfajiri polisi wenzake walifika na kukuta ameshapoteza maisha. Hata hivyo, baada ya askari polisi kufika, inadaiwa kwamba walipekua begi la marehemu na kukuta chupa za bia, chipsi, redio ya mawasiliano, simu mbili ikiwemo ya huyo mwanamke pamoja na vitu vingine. Baada ya taarifa hizo kuandikwa katika mitandao ya kijamii, jeshi la polisi kupitia kwa kamanda wa polisi mkoa wa Arusha, Kamanda Justin Masejo, wametoa taarifa kuzungumzia tukio hilo.
Kwamba tarehe 8 mwezi wa kwanza mwaka huu majira ya saa 8:30 za usiku, jeshi la polisi mkoa wa Arusha lilipokea taarifa ya uwepo wa mwili wa mtu katika maeneo ya nyumba ya kulala wageni ijulikanayo kwa jina la Mrini Shine iliyopo kata ya Levolosi mjini Arusha. Mara baada ya kupata taarifa hizo, askari walifika na kuweza kutambua mwili wa marehemu huyo kuwa ni mkaguzi wa polisi Stewart Kaino, ana miaka 47. Huyu ni askari polisi wa kituo cha polisi ya Arumeru. Jeshi la polisi mkoani hapa linaendelea na uchunguzi wa kina ili kuweza kubaini mazingira halisi ya kifo hicho.
Askari Stewart inaelezwa kwamba ni afisa wa jeshi la polisi aliyekuwa amefikia renki ya kuwa na nyota 3, baba wa familia, mume wa mke mmoja, aliyekuwa akiishi maeneo ya Ola City jijini Arusha. Taratibu za uchunguzi zitakapokamilika, mwili wake inaelezwa kwamba utasafirishwa kuelekea kijijini kwao Bukoba mkoani Kagera kwa ajili ya mazishi. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Kwa heri.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point. Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, Tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima.
Tia. Ti.
Bila kusahau tuna seti aina zote za Tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 944 646 au 0713 781 385.
Kupitia.
Gem Point, pendeza kwa vitu vya thamani kwa bei nafuu.